By the way, umetajwa na jarida la Rolling Stone Africa kama Future of Music, na ni moja kati ya jarida kubwa, na kuweza kukutoa kwanza pale kwenye cover pia ni achievement nyingine, kwa sababu nafasi kama ile pale sio rahisi wewe kuweza kutokea kwenye hiyo cover. Unazungumziaje kuwa featured kwenye Rolling Stone Africa na wao kukutaja kama Future of Music, na unaiona hii ndo safari ya Grammy?
Yeah, kabisa. It was honestly, it's a huge honor kwa sababu Rolling Stone is a huge publication. Yani jarida kubwa sana duniani ambao mimi mwenyewe nilikuwa like younger ndo naanza safari yangu ya muziki na wasoma like the greats hapo.
Kabisa.
So kuona picha yangu afu sio tu kwenye magazine lakini on the cover for me is like it was a huge moment for me. And kwao kusema future of music, it shows me kwamba I've always had really, really big dreams. Na watu wengi yani walikuwa wanasema, "Huyu kweli, Grammy, hapana, how?" So when moments like this zikitokea inanionyesha tu kwamba anything is possible, even if you have big dreams, as long as you keep pushing and unaendelea tu kufanya kazi kwa bidii, then anything is possible. So
Oh yeah.
Unajua katika vitu ambavyo sitokuja kushangaa ni ghafla pa unaona Abi labda ameshirikishwa labda na who, let's say Beyonce, let's say. Si unaelewa? Yani umekuwa na sitaki kuamini kama ni kismati, lakini that's how nitaiweka. Umeelewa? Kwa sababu if you recall kipindi ambacho unaanza career yako mapema kabisa, Beyonce kampost.
Beyonce akampost.
Ding ding. And now tunazungumzia BET, Rolling Stone ni moja kati ya magazine kubwa sana. Hiyo, how did that come up? Hadi wewe kuwekwa pale kwenye cover.
Yeah.
Kwa sababu kuwa kwenye magazine ni moja, ila kuwa kwenye cover, that's another thing.
Yeah, the crazy thing is kwamba Rolling Stone wamefanya a lot of articles. Hata kabla hii cover, I think kwenye Trace Music Awards, walinifanyia interview, they did an interview for me. So I think walikuwa wananifuatilia, wananifuatilia fuatilia. So, I'm really grateful that this cover thing came now. And wameona, okay, kati ya watu wengi ambao tumewaandika before, tumezungumza nao before, let's put her on it. Na I think that says a lot, kwamba kama watu, they can spot something in you, then, you should just keep working harder and who knows, opportunities zingine.
Unyama sana.
Yeah.
By the way, nimepata information kwamba sio tu uko nominated kwenye BET, lakini pia utaperform, ambayo ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kwa muda mrefu au kwa mara nyingi tumekuwa tukiona wasanii wetu wanaweza wakapata hiyo nafasi sana, watapata tu ile red carpet moment pale, lakini hawapati ile nafasi ya kwenda kuperform pale.
Yeah.
How do you feel kuwa nominated for the first time na kupata nafasi ya kwenda kuperform kwenye stage kubwa kama ya BET?
It's a surreal moment. Yani it's honestly a surreal moment kwa sababu ni stage ambayo moja kati ya performances ambayo waga zimeni-inspire sana ni 2006, mwaka 2006, Beyonce kwenye BET Awards. Yani ni moja ya performances ambazo they've inspired mimi na jinsi ambayo mimi na perform. Kwa hiyo you can imagine kuwa mtu, yani ni kitu ambayo you've always looked up to, afu na wewe pia being on that stage. For me it's a huge moment, so I'm very excited.
Umejipangaje? Maybe unaweza ukashare highlight.
I mean, just kwanza, I don't even, you know that nobody knows that yet. I don't even know how you knew that. That's crazy. That's crazy. But nimejipanga vizuri. So I'm ready, that's for sure, and I'm excited.
Oh yeah.
Oh yeah. Unadhani kuwepo pia kwenye record label kubwa za nje imechangia kwa kiasi kikubwa sana kufika hapo ambapo umefika na haya matukio mengine yote makubwa ambayo tunaona? Unadhani imechangia kwa kiasi kipi?
Yeah, I definitely think inachangia kwa sababu ni watu ambao wana uelewa zaidi ya the global music scene. Yani jinsi ya ku communicate with people, market it, yani wanajua dunia inataka kuona nini, inataka jinsi ya kumpackage msanii. So they definitely, definitely help. Na kwa sababu wamekuwa, it's a huge company that's been running for years, hata kabla sijazaliwa. So they know a lot of people, they know what they're doing. Kwa hiyo pia, I think ukiwa na great team na great talent zikikutana, really incredible things zinatokea. Yeah.
Kwako, kwa upande wako inafanya kazi kwa kiasi gani? Kwa sababu watu wengi naona pia, na imekuwa inaaminika hivyo kwamba watu wengi wanaogopa kuwa kwenye hizo record labels kubwa kwa sababu pia labda ya misingi mizito ambayo imewekwa au mikataba mizito ambayo inakuwepo, ndio maana watu wengi pia wanaogopa kuwa signed kwenye hizo record label kubwa. Kwako wewe inafanya kazi vipi na kuna ugumu au kuna wepesi kiasi gani?
Yeah. Mimi sijaona ugumu wote kufanya kazi na Sony Music. I feel like Yani mi sijaona, I haven't seen any problems. Like, yeah, tuna communicate vizuri sana.
No, yeah.
Ni mimi I have my certain visions na goals ambayo nataka kuzitimiza, na tunaongea, tunaangalia jinsi ya like what to do. Yani tunafanya kazi vizuri kama team, kama familia.
No, yeah.
Yeah.
Watu wanapiga vipi kura?
Iko very simple. Wanaingia kwenye ukurasa wa BET International na BET Africa na kulike picha yangu kwenye that page. Basi,
Ni kulike tu.
That's it. Ni kulike tu.
Ni kulike tu.
Double tap na kucomment.
Na kucomment.
Sasa hapo ndo waelekeze vizuri wa kuelewa Tanzania.
Yeah.
Una
Una like na kucomment.
like na kucomment.
Ndio.
That's it. Kwenye picha yako.
Ambayo comment unaweka nini?
Kwenye picha yangu.
Comment unaandikaje?
Yaani ni jina lako tu Abigail, au unaandika Best New International Act Abigail
Ngoja tupige kura.
Yani chochote unachotaka, unaweza kuweka bendera ya Tanzania, like let's push our culture, represent that.
Tanzania.
Au unaweza chochote, yani anything.
Ngoja BE.
Na haina limitation au ni mara moja tu?
Yeah. Haina limitation. Of course, like huwezi kulike zaidi.
Cause ukidouble tap unaweka ni mara moja tu, labda kwa comment.
Yeah, ni mara moja. Yeah.
Oh yeah.
Nice.
All right, so
So just like that.
again ni BET International.
Yeah.
Na BET International.
Pamoja na page ya
Okay.
Watu wanaingia kupiga kura kabisa.
Jamani.
Unaona sasa mambo hayo.
BET International double tap.
Double tap.
Alafu hapa tunaweka bendera nyingi sana za Kitanzania.
Litokee kopa hapo. Ya Tanzania.
Tanzania to the world.
Wave the flag, wave the flag.
Tanzania to the world.